Yes, bana mtazamaji wa Mashishu TV, mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika pale mkoani Tabora ni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ni katika mechi ilikuwa nikipika, ni mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni mechi ambayo ilikuwa ya kiburudani kwa aina yake, lakini pia ni mechi ambayo watu wengi walikuwa wakitazama kwa jicho la undani zaidi. Hii imekuja mara baada ya Simba kutoka kupata ushindi wa goli moja tu, na watu walijua labda pengine leo wataweza kulazimishwa sare kama wenzao wananchi walivyolazimishwa sare na mechi ya kwanza, lakini pia yao Simba leo wameweza kutoka kibabe kifua mbele kwa ushindi wa magoli 4-0, na magoli yote yaliweza kufungwa na Pa Omar Jobe, lakini pia Saido Ntibazonkiza, lakini pia na wachezaji wengine ambao wameweza kuifanikisha Simba Sports Club katika ushindi wa magoli yale yote manne, ambaye wa kwanza ni Fred pia ambaye ni mshambuliaji mpya ambaye ameweza kusajiliwa, lakini pia na wachezaji Che Malone Fondoh Onana akaweza kutupia kamba, Sadio Kanouté akaweza pia kutupia kamba, wakaweza kukamilisha idadi ya magoli 4-0. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, watu wengi wameweza kuipongeza Simba, lakini wengine akaweza kutupa vijembe kwa wenzao wananchi, na mmoja wapo mtu ambaye ameweza kutupa kijembe kwa timu ya wananchi ni Yanga Sports Club ama kwa watani wenzake. Huyu ni Ahmed Ally akijiita semaji la Kafu, ndivyo ambavyo huwa anajiita hivyo. Lakini yeye kupitia mara baada ya ushindi wa magoli 4-0 Fredi, lakini pia Jobe, Che Malone Fondoh Onana, lakini pia na kwa Sadio Kanouté, yeye ameweza kutupa dongo kwa Young Africans kwa kuweza kuposti picha ya ule mchezaji mpya Pa Omar Jobe mara baada ya kufunga goli lake la kwanza la kichwa, lakini pia na Fredi Michael, Che Malone Fondoh Onana na Sadio Kanouté. Yeye ameweza kuandika Pa Omar Jobe kafunga, Fredi Michael kafunga, nyie wenzetu mshambuliaji wenu wa gizani, kama mnatorosha sukari ya mageno vipi, au bado anatafuta attachment na mashabiki? Hichi ni kijembe ambacho Ahmed Ally ameweza kukitupa ama ameweza tambo zake ameweza kuziandika mara baada ya kutoka kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya TaboraUnited katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Kagera. Na katika msimamo wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, gap limepungua, lakini kila mtu kabaki ilipokuwa, kwa maana Young Africans yupo kileleni akiwa na michezo 13 na alama 34, Azam FC nafasi ya pili alama 31 michezo 13, Simba akisalia nafasi ya tatu akiwa na michezo 12 akiwa na alama 29. Yapi maoni yako mara baada ya hichi ambacho Ahmed Ally ameweza kukiandika mara baada ya kupokea ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya TaboraUnited? Kupitia peji yake ya Instagram alivyoandika Pa Omar Jobe kafunga, Fredi Michael kafunga, lakini akaweza kusema enyi wenzetu, mshambuliaji wenu wa gizani, kama mnatorosha sukari ya mageno vipi, au bado anatafuta attachment na mashabiki? Tuweke maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, kule Instagram ni follow pamoja na Facebook pamoja na TikTok kama Official Moto Msanoaji, lakini pia nenda kule Instagram to follow kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa, wa ila liqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_International. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.